Ni nyumba ya michezo Mawengi TV, karibu mwana michezo tuweze kuzungumza habari za kimichezo. Mimi ni Karebo Mashaka na nipo hapa na shabiki wa Young Africans Mr. VAR Vario ya Bongo. Vario ya Bongo, mambo yanasemaje kwanza?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla al-Uzza wa Kubra kutujalia uhai na rehma. Tupo salama.
Wakati taarifa inatokea hapo jana, haukuonekana, ni kama ulijificha. Ulipotea taarifa Aziz Ki ilipokuwa kwamba mchana ataongea.
Stephane Aziz Ki magician player ametuvisha nguo wananchi.
Kwani mlikuwa uchi?
Ya tulivuliwa nguo, imefikia hatua mpaka wasemaji ambao hawana leseni ya usemaji wameongelea kuhusiana na issue ya Aziz Ki. Unajua ikishafikia hatua msemaji hana leseni ya kuizungumza ya kuzungumza, alafu anamzungumzia Stephane Aziz Ki, ni udhalilishaji wa kiwango cha juu sana. Yaani ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa wananchi, ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa wapenzi wa soka, lakini pia ni kwa sababu ni mashabiki ambao ni wakomavu. Tumekomaa, tunajitambua, tunajielewa, na ndio maana hatukubebwa na presha hiyo ya baadhi ya watu. Inafikia hatua watu wanaongea mengi, hajasaini mkataba, wanafikia hatua watu wanasema kashaondoka, wengine wanasema tutatupa ndoano, tutamchukua. Lakini Stephane Aziz Ki magician player anaujua umuhimu wa Champions League. Anajua umuhimu wa Champions League na anajua ubora wa kucheza ndani ya Champions League na kucheza Confederation. Anajua ubora wa kucheza klabu bingwa ya mabingwa barani Afrika na anajua kucheza kombe la waliofeli, kombe la loser. Kwa hiyo ingekuwa ni ngumu sana Stephane Aziz Ki kutoka hapa ndani ya Young Africans, timu pekee ambaye ni nambari moja kwa fan base and the brand of Africa kama Young Africans, kwenda kutafuta timu nyingine yoyote kwenda kushiriki nayo katika kucheza michuano ya Champions League au ya Confederation Cup. So tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hili alilofanya Stephane Aziz Ki, na maamuzi sahihi alikuwa ni kubaki Young Africans. Can you imagine hata ingekuwa ni wewe Mashaka? Je, unadhani ungewezaje kuiacha klabu kama Young Africans? Klabu ambayo ndio kivutio cha utalii barani Afrika sasa hivi kwa vilabu vya mpira. Alafu kahangaika kwenda kuhangaika kutafuta vilabu vya wauza samaki, vilabu vya kwa mikate, vilabu vya timu ambazo hazieleweki, ukaachana na Young Africans. Ungeweza? Kwa ametuvisha nguo kwa namna moja au namna nyingine.
Aziz Ki anabakia Young Africans katika nyakati ambazo watu wengi waliamini anaweza akaondoka kutokana na performance ambayo alikuwa nayo. Hii inaenda kujenga taswira gani kunako klabu ya Yanga?
Nadhani nishalizungumza sana Mashaka. Nishalizungumza sana ya kwamba mchezaji wa mpira duniani, mchezaji yeyote ni biashara. Lakini tukumbuke klabu inamfanya mchezaji kama bidhaa, lakini pia mchezaji naye pia anaitumia klabu kama sehemu ya maisha yake. Hii ieleweke na watu wa mpira tuielewe kwamba mchezaji anapokuja kucheza ndani ya klabu fulani anakuja kwa sababu ya maslahi. Haji tu kwa sababu ya kuifuata klabu, labda kwa sababu klabu inatumia jezi za rangi ya kijani au nyekundu, yeye huwa anapenda yellow au anapenda wekundu, basi ndo amekuja. Hapana. Mchezaji anakuja ndani ya klabu kwa sababu ya kutengeneza maisha yake. Na maisha ya mpira yana warranty. Maisha ya mpira sio kusema labda ni kampuni au ni business fulani ambayo unaweza ukasema labda ni heka la shamba lipo miaka yote. Maisha ya mpira ni baina ya miaka 18 mpaka miaka 35. Hapo umefika mbali kwenye career ya soka. Umeelewa? Kwa hiyo yana muda wake. Kwa mchezaji huwa anatumia miaka 20 au 10 na kitu kutengeneza maisha yake na kutengeneza vitu ambavyo vitakavyomkimu baadaye. Kwa tuelewe ya kwamba Stephane Aziz Ki anapokuwa ndani ya klabu ya mpira sio Yanga, hata alipokuwa ASEC Mimosas. ASEC Mimosas hawakupenda kumwacha Stephane Aziz Ki. ASEC Mimosas hawakupenda kumwacha Sankara Karamoko. ASEC Mimosas hawakupenda kumwacha Obe Ikram. ASEC Mimosas hawakupenda kumwacha Pedro Zuzwa. ASEC Mimosas hawakupenda kumwacha Kwasia Otahula Liao. Umeelewa? Lakini imewajibika kufikia hatua kuacha kwa sababu dakika mwisho mpira ni maslahi. Kwa hata kwa mashabiki wa Yanga tulielewe hili ya kwamba Stephane Aziz Ki hata kama angeondoka kutoka ndani ya Young Africans, ilikuwa ni hali ya soka ya maisha ya mchezaji, kwamba mchezaji dakika mwisho anaangalia maslahi yake, na mchezaji sio logo ya jezi kwamba lazima hii logo iwepo siku zote hivyo hivyo katika jezi. Mchezaji ni binadamu ambaye ana familia, anahitaji kutafuta malisho sehemu nyingine. To me, mimi binafsi, kama ingetokea Stephane Aziz Ki angeondoka, ningesema just okay, ila anaenda wapi?
Anatoka Yanga anaenda wapi? Kule anapoondoka anaenda kupata maslahi gani? Dakika mwisho lazima ajikimu kimaisha. Kwa hiyo mchezaji akishalitambua hilo, basi huwa anatengeneza msingi wa maisha yake. Anatengeneza namna gani ya kupata kipato kilichokuwa bora. Ndio maana kuna mchezaji ambaye anang'ang'ania kukaa ndani ya klabu moja ndani ya miaka nenda rudi. Na hii imekuwa wazi kwa wachezaji wengi sana wakubwa duniani. Mwangalie Ronaldinho, ametoka Inter Milani, ameenda Barcelona, amekiwasha. Acha huku muangalie Cristiano Ronaldo, alikuwa Man U, akatoka Man U akaenda Real Madrid, akatoka Madrid akaenda Man U, akatoka Man U akaenda Juventus, ametoka Juventus ameenda Al Nassr. Mwangalie Lionel Messi, alikuwepo Barcelona, ametoka Barcelona ameenda Inter Miami. Hii ni scenario ya wachezaji. Ilifikia hatua Lionel Messi, klabu ya Barcelona ipo tayari kumlipa Lionel Messi ingawa inapitia umaskini. Messi alikuwa ipo tayari basi kupunguza hata mshahara wake, nusu ya mshahara wake, ili aendelee kusalia Barcelona. Lakini kulingana na thamani ya Messi na hali ya Barcelona ilivyokuwa, ilikuwa ni ngumu. Hawakumwacha Messi kwa kupenda, walimwacha Messi kwa sababu dakika mwisho ni kulinda maslahi ya nani? Ya mchezaji. Si ajabu kwetu sisi Tanzania. Na ndio maana tulikuwa na Fiston Kalala Mayele ameondoka. Leo Kolo Chakavu alikuwa na Triple C Mwamba wa Lusaka ameondoka. Kwa ni kitu cha kawaida kwenye scenario ya mpira Stephane Aziz Ki kama angeondoka ndani ya Young Africans. Kwa sababu wachezaji wanakuja na kuondoka. Tulikuwa hatuna Stephane Aziz Ki kwenye eneo la 10. Tulikuwa hatuna Aucho kwenye eneo la 6. Tulikuwa hatuna Diarra golini. Na wamekuja na hawa tutarajie ndani ya misimu mitano misita mbele hatutokuwa nao miaka yote. Kwa hiyo mimi binafsi ni kweli inaumiza, inatia pressure kwa sababu hatujui anakaye kuja kuwa replacement yake ni nani. Na ndio maana watu waliingia na taharuki, kila mmoja aliongea kile anachoweza kumhusu Stephane Aziz Ki kwamba mwamba wa Ouagadougou Burkina Faso muda wake ndio basi. Na watu wakaenda mbali wakasema labda Stephane Aziz Ki hafurahii kucheza na Clatous Chota Chama. Wengine wakaenda mbali wakasema Stephane Aziz Ki yani amechoka kuwepo Young Africans, anahitaji malisho sehemu nyingine. Lakini sio hiyo tu, vilabu vikubwa barani Afrika ikiwemo CR Belouizdad, ikiwemo Wydad Casablanca, unaizungumzia Mamelodi Sundowns Masandawana, FAR Rabat ya Morocco, Esperance de Tunis ya Tunisia, zimepeleka ofa kwa sababu ya Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo gumu kuaminika katika mawazo ya mashabiki wa mpira na Watanzania wanaopenda mpira wa miguu Tanzania kwamba Stephane Aziz Ki ana uwezo wa kuendelea kusalia Young Africans. Na kitu cha ajabu, CR Belouizdad wametoa ofa kubwa ya ajabu kweli kweli. Ofa ambayo hata kama ingekuwa ni nani, hata kama ingekuwa ni mimi au ni wewe, kwa aina ya ile ofa ilivyokaa, ingekuwa ni gumu sana kuweza kushawishika kubaki ndani ya klabu ya Young Africans. Wale walioingiwa na pressure wana haki ya kuingiwa na pressure, wana mapenzi na klabu yao, lakini dakika mwisho, haya ni mambo mashabiki wanatakiwa kuendelea kujiandaa nayo kila siku kukicha, kwamba mchezaji sio logo ya timu, kwamba awepo siku zote. Mchezaji anaweza akawepo leo na kesho akaondoka. Sijui umeelewa? Kwa maana hiyo basi, licha ya ofa zote zilizotokea, licha ya malisho yote waliomhitaji wamlishe Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou Burkina Faso, Stephane Aziz Ki, magician player, mchezaji ghali na mchezaji bora kweli kweli, mchezaji mwenye talent ya hali ya juu, ameamua kusalia Young Africans kwa misimu miwili mtawalia.